Kwa jina naitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza. Baada ya mechi ambayo tulicheza ya klabu bingwa kule Botswana na kupata ushindi wa goli 2 bila, tunacheza kusema tuna mechi nyingine ambayo tutakwenda kuicheza siku ya Jumapili. Kikubwa naweza nikasema kwamba na imani na timu yangu, na imani sana na timu yangu na natambua kwamba mchezo wa kwanza umekuwa umeacha maswali mengi sana kwa mashabiki wengi, wanasema labda pengine hawakuona ukali wa Simba ambao wameuzoea, lakini nacheza nikazungumza kwamba ukitazama namna Simba ambavyo ilicheza ugenini, na kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunahitaji siku hiyo pengine ni kupata ushindi, lakini zaidi pia kutopoteza mchezo, walau hata tungepata sare. Na tunashukuru Mungu kwamba tuliweza kupata magoli kwa dakika za mapema sana. Kwa hiyo cha msingi kutoka kwa wachezaji wetu nafikiri ilikuwa ni kulinda kile ambacho tumekwisha kipata. Tuliona mtaji mzuri wa goli 2 ambazo tunaamini pia kwamba kazi bado haijaisha, kwa sababu kama sisi tumeweza kuwafunga goli 2 na wao kwetu kama hatutokuwa makini wana uwezo wa kupata goli 2. Kikubwa ni kuendelea kuhimiza wachezaji kwamba mchezo bado haujaisha, tuna kila sababu ya kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunalinda zile goli 2, ikiwezekana tunaweza kuongeza nyingine zaidi. Ila kwetu sisi kama mashabiki tunaamini sana kupitia benchi letu la ufundi kwamba wamekwisha fanya kazi kubwa kwa kunoa wachezaji na wachezaji washapata maelekezo. Sisi swala ni moja tu, kufunga safari kwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Mimi naamini ni kuendelea kuisupport timu yetu, ni kuendelea kuisupport inapokuwa na michuano hiyo, lakini pia tunachofahamu kabisa kwamba usajili ambao umefanyika kwa kipindi hiki umezingatia mambo mengi sana. Tunafahamu kabisa kwamba tumeishia katika hatua ya robo finali, tunahitaji Simba kutengeneza historia nyingine, kubadili fikra kwamba sio kuishia hatua ya robo finali au hatua ya makundi. Simba wanahitaji kufika nusu finali, ikiwezekana finali, na ikiwezekana kutoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika, na ni kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana katika usajili ambao umefanyika au umezingatia hilo pia. Mimi naweza nikasema kwamba katika ligi yetu kwanza mpinzani wetu mkubwa si Yanga peke yake, kuna timu 16, na katika timu zote 16 tunachohitaji sisi ni kupata pointi walau 3, na nachoweza nikasema kwamba ambacho nakiona hii si mara ya kwanza kwa Yanga kuongoza. Nafikiri hata msimu uliopita mambo yalikuwa hivyo hivyo, lakini baadaye kila mtu alikaa kwenye nafasi yake na mwisho wa siku Simba tulikaa katika nafasi ambayo inatustahili, unaona tuliweza kutetea ubingwa na ndio tiketi ambayo unaona imetupeleka kuwakilisha tena nchi yetu katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hivyo sina wasiwasi, bado ni mapema sana, japo kweli nao wamesajili wako vizuri na ligi ni ngumu ukizingatia pia naweza nikasema kwamba uwekezaji uliofanyika, wadhamini wameongeza dau kiasi kwamba hivi sasa vilabu vingi vinapata mapato, wanaweza kulipa mishahara vizuri, wanaweza kuhudumia kambi vizuri, wanaweza kusafiri kwenda sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo hakuna ile labda usumbufu kama msimu uliopita, kuna timu zilikuwa zinakwama baadhi ya maeneo ama timu inakuwa ina changamoto fulani za mishahara kwa wachezaji. Hivi sasa wachezaji wanapata mishahara wao kwa wakati, wanaweza kukaa katika kambi ambazo ni nzuri. Kwa naweza sema ligi hii kwa kila timu ambayo inashiriki katika ligi kuu Tanzania bara ni kwamba iko vizuri kuanzia kipato, hata usajili pia umefanyika vizuri. Kwa hiyo Simba kama Simba hatutaiangalia Yanga peke yake, tuna timu 16 na ili tuwe mabingwa lazima tuhakikishe katika timu zote 16 tunakuwa tunapata pointi. Kama hatujapata ushindi basi tusipoteze mchezo, japo wakati mwingine wanasema kwamba katika mpira hakuna timu ambayo muda wote tutafanya vizuri. Unaweza ukapoteza, lakini kupoteza kwako haimaanishi kwamba labda pengine ndio utashindwa kutetea ubingwa. Na hili inakuja baada ya sisi kupata sare dhidi ya Biashara. Wengi walikata kama tamaa hivi, lakini kiuhalisia unatazama tulikuwa ugenini. Unapokuwa ugenini kama umepata sare hujapoteza mchezo, wewe ambaye ulikuwa ugenini unakuwa na faida, kwa sababu yule ambaye alikuwa nyumbani anakuja kwako nyumbani kwako. Ina maana atakapokuja pale inahitaji kupata pointi 3 muhimu na si sare.
Katika mashindano ya kimataifa Simba ni timu kubwa. Bado wanaendelea kuonyesha ukubwa walionao. Simba ni timu kubwa, kikubwa inajua nini inakifanya na inawakilisha nchi vyema. Katika mchezo wa marudiano kama historia zinavyoonyesha, Simba kwa Mkapa huwa hamwachi mtu salama. Na wakija tena watasikilizia moto ni ule ule. Kwenye mchezo wa marudiano Simba inaweza ikashinda goli 3 kuendelea. Nafikiri ni kitu cha kuipa muda, pengo hakuna. Wachezaji waliokuja ni wazuri zaidi na waliokuwepo pia walikuwa bora.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image, For You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.